Ndugu zetu wa Fourth Estate, wacha sasa vijana watulie kidogo. Hii timu yote imetoka Kamukuywa ambapo tumekuwa tunapanga mkutano wa Kamukuywa, Kimilili na Chwele. Sasa timu yote hii imekuwa huko Kamukuywa, tukakutana na viongozi aspirants, wale wa ugavana, wale wa useneta, wale wanataka kuwa wabunge na ndugu zetu MCAs. Sasa tumetoka huko, imekuwa sawa. Unakumbuka juzi tulipokuwa na mkutano tulifunga airspace ya Bungoma kutoka Monday, na nina furaha watu wa Ford Kenya walijaribu kuwa na mkutano ikashindikana. Nina furaha wametii hiyo amri na itaendelea hivyo. Airspace bado imefungwa. Tuko hapa tu kumjulisha sasa mipango imekamilika. Leo ndugu zetu wameosha streets kuhakikisha kwamba kama kuna lumu usio yote ilikuwa imeachwa na kina Ruto na Wetangula, hiyo yote tumeosha leo.
Lazima.
Sasa as we speak, Bungoma iko tayari kuhost rais wa awamu ya sita, His Excellency Edwin Sifuna.
Amariko wanje. Wakam. Baraza bana.
Vile tulisema hapo awali, hatutakubali mtu yeyote
Wewe. Mheshimiwa, wacha mheshimiwa aongee kwanza.
Hatutakubali
Kusalimia aje?
Hatutakubali mtu yoyote kuwa na fikra ama ndoto ya kufikiria anaweza haribu mkutano huu. We are going to have a historical rally here in Bungoma.
We anticipated that Bungoma may host 50,000 people, but from the numbers that we have, we are approximating in this field, tutaweka watu 100,000 hapa. 100,000 people are ready to receive Sifuna, na tunaenda kuendelea hivyo. One thing I would like to point out, nimeona spika wa bunge wakiwa na Aaron Cheruiyot. Tulia bwana.
Zakaria na bado. Wewe. Zakaria. Wewe.
Tumeona leo huko Taita Taveta spika wa bunge wakiwa na Aaron Cheruiyot wamesema ati watu walinda mwananchi ni wash wash. Spika wa bunge anasahau sana, hakuna wash wash mkubwa Jamhuri ya Kenya kama Moses Masika Wetangula. Mnakumbuka tukienda election last time, ile video ilitoka Wetangula kama amecon Al Maktoum, kiongozi wa Dubai. Today we have a speaker who cannot step in Dubai. Leo speaker wa bunge ya Kenya hawezi enda Dubai. Wetangula ache kuita watu wash wash. We want to give Kenya leadership ya integrity ambayo inaenda mbele. Ukiangalia timu yetu hakuna mtu wash wash hata moja. We are building a leadership based on integrity. Na wewe Wetangula, TIFA wametoa opinion poll leo. They have not ranked you anywhere. Hata kama village elder, wachana na Sifuna. Tunataka kusema ile opinion leo imetolewa leo. Ukweli kulingana na fikra zetu, Sifuna ako mbele ya kila mtu. Hata Ruto Sifuna ako mbele yao. Lakini wamenyonga kidogo, wanasema Ruto ako mbele, Sifuna ni namba 2. Mnakumbuka Sifuna akianza, Matiang'i alikuwa mbele, Riggy G alikuwa mbele, Kalonzo alikuwa mbele. Sasa miezi 2 tu, saa hii Sifuna amebakisha na Ruto. Na tunaomba ndugu zetu wa opposition, tukitaka kupeleka Ruto nyumbani asubuhi, we must all rally behind Edwin Watenya Sifuna. Huyu mtu ataenda nyumbani mapema, because penye imefika sasa kwa upinzani, mtu anawezana na Ruto ni Sifuna. Mtu anawezana na Ruto ni Sifuna peke yake. Sasa tuko hapa kuambia tuko tayari kureceive Sifuna. Maneno yote ya security tumeweka in place. Tumekuwa na Bwana Njagi, county commander wa polisi, ametuashua na county commissioner kwamba watatupa security ya kutosha, lakini hata wasipotupatia sisi wananchi watatoa security ya kutosha hapa. Tuko hapa na ndugu zangu, Mheshimiwa Gavana Wangamati aliyekuwa gavana hapa, tuko na Mheshimiwa Zack Baraza, tuko na ndugu ambaye tunapiga naye secretariat hapa anaitwa Mheshimiwa Balala, na tuko na wale viongozi wote, na tuko na MCA wa Naivasha, sitting MCA wa Naivasha ambaye ako na sisi hapa leo. Kazi yetu hapa ni kuwaambia sasa tuko sawa. Unless Governor, you have something to add?
Yeah. Pia mimi nataka kuchukua fursa hii.
Wewe. Wewe. Ataongea, si nyamaze. Ongea tu.
Tuendelee mheshimiwa.
Pia mimi nataka kuchukua fursa hii. Nimekuja hapa kama mwanalinda mwananchi. Nataka kuchukua fursa hii kuambia wanabungoma, sisi zote tuko tayari kukaribisha kijana wetu. We are all ready to welcome our son Edwin Watenya Sifuna. Sisi kama wanabungoma, vile Mheshimiwa Wamboka amezungumza hapa, We expect a large turnout on Sunday, na tumesema kuwa tuko tayari kureceive hapa Edwin Watenya Sifuna. La pili, nataka kuongezea yenye Mheshimiwa Jack Wamboka amenena hapa, maneno ya kuanza kuzungumza. Pia mimi nimeona wakisema maneno ya wash wash kuwa Linda Mwananchi. If there is a leader in Western Kenya that you can associate with corruption in the entire country from Western Kenya, that person is Moses Masika Wetangula. He has no moral authority kwanza kuambia sisi wana Bungoma, wanalinda mwananchi, ati sisi ni wash wash. Because the history in this country is very clear. Sisi tunajua all the way kuanzia kwa embassy scandal, kuanzia kwa corruption scandals zenye zimekuwa hapa, tunajua kuwa kiongozi mwenye amekuwa associated kuwa mhalifu mwenye corruption katika Kenya hii kutoka Western Kenya ni Moses Masika Wetangula. La tatu, tumeona TIFA wametoa opinion poll zao. Katika hiyo opinion poll, mimi kama mwanahesabu, wamesema Ruto yuko 24%. Inamaanisha 74% hawako na William Samoei Ruto. Yanamaanisha opposition leaders wakija pamoja mapema asubuhi tarehe 10 mwezi wa 8 2027, William Samoei Ruto atakuwa one term hapa Kenya. So anataka kuongezea na chenye Jack amesema hapa. We want, because the country is yearning for a young leader. Juzi tumeona Ricky G akiongea, yeye pia amesema kutoa William Samoei Ruto, we want a young presidential candidate. That young presidential candidate is other than Edwin Watenya Sifuna. Na sisi tunasema kama viongozi wa Bungoma, wa Western Kenya, everyone. Na mimi nataka kusema hii, by December opinion poll ikitolewa, we Edwin Watenya Sifuna will be way ahead of everyone in this country. So tunaomba opposition leaders wote waunge mkono Watenya Sifuna awe presidential candidate wetu katika opposition. Patiana Zakaria ongee.
Ile kitu mimi ningependa kusema, tarehe 26 ni siku ya Edwin Watenya Sifuna. So mimi ningependa kuhimiza wale wanasiasa ambao tuko hapa, tuweke tofauti zetu kando, sisi wote tuungane, tuhakikishe tarehe 26 ni siku ambayo imefaulu. Na mimi naomba wote Bungoma, tarehe 26 ni siku ambayo itaamua kama Edwin Sifuna atawania urais ama pana. Nyinyi mkijitokeza kwa wingi, watu dunia nzima waone kuwa Edwin Sifuna yuko na watu, hiyo itakuwa ni mambo tumemaliza. So mimi kitu naambia watu ya Bungoma, nawahimiza wajitokeze kwa wingi sana tarehe 26 ili watu wakitoka sehemu tofauti tofauti wakifika hapa waone kuwa watu wako nyuma ya Edwin Sifuna. Na pia nimeambia watu ya Bungoma, sherehe ya Edwin Sifuna imeanza leo, tutasherekea mpaka tarehe 26. Kesho sisi tutalala kwa huu uwanja, tuhakikishe kuwa hii sherehe imefanikiwa. Kwa hayo machache, sasa kuongea maneno mengi, sisi tukiwa kama timu vile umetuona hivi, sisi sote tunafanya kazi pamoja, tusikuwe na tofauti yoyote, na vijana wakipiga kelele ni kelele ya kawaida kwa siasa. Asanteni sana.
I think hatutaki kila mtu aongee, bado tunaendelea kuwa na briefings. Sisi wote ni timu moja, and in Linda Mwananchi we are fair. Kama nimewaambia watu wa huko Tongaren wawaniaji wa viti, we will be fair at nominations hapa ma MCA wa bunge. Sasa hakuna haja ya kupigana, you will get your share, na hapa kitaeleweka bwana, Jumapili kitaeleweka, na kuanzia hapo mpaka siku ya kura hakuna mtu tunakubalia kuja hapa kutudanganya sisi. Hii spika bandika mambo yake kwisha.